Yaani Stivo management yake yao ni mafi mafi.
Stivo Simple Boy wote ambao wamemanage ni mafi mafi mafi. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe mavazi yake ni kama mafi mafi mafi, yaani address poa kama Mjaluo. Anda aone Obinna vile anapiga content yake na vile ana dress.
Guys, welcome back to my channel at Iano Show KE. Bado niko hapa na Hakuna Kulala mwenyewe. Inakuwaje baba?
Poa poa, mimi ni Hakuna Kulala ambayo mnasikianga bunge la wananchi Likoni.
Lakini hapa leo tuko kwa bunge.
Hapa natafuta unga rafiki yangu. Mimi niko na familia bwana. Hapa natafuta unga, lakini kule ni bunge la wananchi ambao tunatusiana na watu kweli kweli, tunavurugana na viongozi kweli kweli ambao hawafanyi maendeleo, kazi yao ni kusafiri safiri tu.
Mnavurugana mbaya sana.
Tunavurugana noma sana. Kama ufanyi maendeleo tunakutusi na tunakusema vibaya na tunakwambia 2007 tena hauendi popote. Ndio sisi hapa Hakuna Kulala. Usione mimi nikanyeshewa ukadharau hata Hakuna Kulala amenyeshewa hawezi fanya lolote. Hii mdomo tu nikisema kitu kimoja naweza kushawishi watu milioni 1 na ukose kura. Mimi hapa Hakuna Kulala. Vile mimi sasa niko poor billion, poor millionaire hapa bunge la Likoni. Nikisema neno moja niseme huyu mheshimiwa ni mbaya huyu, unakosa hiyo kura, hiyo mdomo wangu. Kwa hivyo usione nimenyeshewa, ukiona ati wewe nikisema kitu huwezi nini 2007 tuko na nyinyi. Tunataka kujua nyinyi mnafanyanga maendeleo gani mmefanya kwa miaka hii, miaka 2, miaka 3. Nyinyi mwangalia Ruto na Gachagua na MCA wamejificha hapa, mbunge amejificha hapa, governor amejificha hapa. Nyinyi mnaangalia tu kule national juu na huku chini mmejificha na mfanye maendeleo. Tuko na nyinyi.
So leo niweze kutafuta hapa tuweze kupiga story za jamaa fulani aitwa Stivo Simple Boy. Unamjua jamaa?
Mafi, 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 mafi. Alikuwa atakana enda Arabuni, akapatiwa business sijui train sijui nini hiyo, aka cancel hiyo safari. Anataka classic.
Alicancel.
Mafi, mafi, mafi. Alicancel hiyo safari.
Wewe kiwewe labda ni kwa nini alicancel ile safari?
Mafi, mafi alikuwa anataka classic ya kwanza kama ile train, kuna first classic na kuna ile business ile. Sasa akarusha kwa ile business kwa sababu Stivo Simple Boy, nisikize vizuri. Mimi kama Hakuna Kulala. Kitu expensive ni expensive, kitu cheap ni cheap. Wewe umejiita Stivo Simple Boy. Mbona usikae kwa ile ukae kwa ile business hiyo train ama ni ndege hiyo ulipatiwa ukae? Mbona uliruka ndio Stivo Simple Boy? Sasa Mafi, mafi, mafi.
Mafi, mafi. Lakini mbona wewe, hebu nikuulize, mbona jamaa aliama tu mafi mafi?
Hii sijui hii ngoma mafi mafi huyu jamaa useme pia anakaa kama mafi mafi kwa sababu gani? Stivo Simple kwanza mavazi zake na ananyolewa asubuhi na jioni. Leo amenyolewa kipara, leo sijui amebandikwa nywele. Leo Stivo Simple Boy bana, wewe bana acha kutuangusha sisi Wajaluo. Obinna anatuangusha hapa na yeye demu wake wa Facebook, na wewe unatuangusha na mafi mafi mafi. Na una manguo zile ambazo mabaya zimechomwa chomwa hivi ile. Ah, Jaluo is very expensive bwana. Why unatuangusha? Hata mimi Hakuna Kulala hapa, mimi sijakuwa famous lakini nimekushinda by far. Ama unanionyaje mimi hapa kama hakuna? Mimi nimekushinda by far. Mafi mafi mafi. Ukitaka kuwa simple boy, panda hiyo business nini ambayo ulipatiwa upande ni uende Arabuni, uende uimbie watu Arabu. Waarabu wanakutaka na hiyo mafi mafi mafi.
Kwa hivyo Stivo Simple Boy angeenda kuimba mafi mafi kwa Warabuni angesikia.
Na ni kama alikuwa anataka kupigwa. Hiyo mafi mafi ni nini? Ni kama alikuwa anataka kupigwa Stivo Simple. Kwa sababu mafi mafi ni nini? What is mafi? Mimi najua ni mafi ya hapa kinyesi hapa. Lakini sasa hiyo mafi mafi hiyo atufafanulie vizuri mafi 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 ni nini? Mimi kama kuna kulala sijui ni mimi si mwimbaji lakini wimbo tunasikia. Mtoto wangu aliuliza mama, mbona huyu anaimba mafi mafi mafi? Kaambia ni mafi ni kinyesi mtoto wangu anaimba.
Kwa hivyo mtoto alikuuliza.
Mtoto wangu aliuliza Aaron, nikamwambia huyu jamaa mjaluo wetu lakini amekorogeka. Na kukorogeka pia iko, unajua kuna za ulimwengu pia. Kama watu wa kwao ama nini ndiye amemkoroga. Usimuone leo amenyolewa, kesho amefanywa nini, mara amefanya nini, mara. Sasa Stivo Simple Boy mimi simuelewi huyu kijana. Ni Simple Boy kweli?
Simuelewi kijana.
Simuelewi huyu mjaluo wetu.
Labda wewe wala Steve ama walaumu watu ambao wana manage.
Wote ni mafi mafi mafi, hao wote na hiyo ndio hao wote.
Yaani wote. Yaani Stivo management yake yao ni mafi mafi.
Stivo Simple Boy wote ambao wamemanage ni mafi mafi mafi. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe mavazi yake ni kama mafi mafi mafi, yaani address poa kama Mjaluo. Anda aone Obinna vile anapiga content yake na vile ana dress. Tena Obinna anaitwa kwa harusi kubwa kubwa. Wewe sana harusi ambayo anaitwa Obinna kubwa, yaani harusi ambayo ziko na ndege, eh? Harusi ambayo nguo peke yake ni 1.2 million ya bibi harusi. Wewe unadhani Obinna akienda kwa ile nini kwa hiyo harusi, unajua analipa pesa ngapi wewe? Analipa pesa mingi sana. Ule jamaa yuko juu. Makosa tu alifanya tu aliwatu dem wa Facebook na ni sura mbaya, hii ndio amenikosea peke yake. Ni sura mbaya.
Sasa hebu huyu mafi mafi.
Lakini mafi mafi na mafi mafi. Waje naulize wa Kenya, mafi mafi. Sasa hiyo sasa tajirika huko na bibi pia tuone pia kwa demu wa radio, kuna tumeshapata ya Facebook baada ya radio ama ya Twitter jamani. Mafi mafi tuonyeshe bibi yako. Ama wewe usimami.
Bado Stivo ni mafi mafi bado.
Mafi mafi. Nataka kujua. Wale tuulize wazimika kwa sababu ulidai wa demu anakutaka na mimi hakuna penye nimeona kama kuna dem ambaye ni wako natembea nayo tujue, ama kuna dem ambayo ushatia mimba lakini analalamika hatujajua. Mafi mafi mafi. Sasa ni famous na hiyo pesa unakula na hao wenye unatembea nao peke yake, hakuna demu uko naye ambaye anakula pesa yako.
Sasa alisema ule demu wa Diamond ambaye ni Kajala anampenda sana mpaka Kajala akajibu ile story.
Ah, mafi mafi amependwa na Kajala. Na huyo Kajala pia amekosa mtu wa kupenda, ni kama anataka pesa ya mafi mafi. Stivo anataka pesa ya Stivo.
Sasa Steve kati ya Stivo na Harmonize na pesa mingi bana.
Harmonize. Harmonize ako na pesa bwana. Usilinganishe Harmonize na Mafi Mafi. Mafi Mafi ambaye amekuja juzi juzi hapa ni jamaa wa TikTok. Na Harmonize mtu ambaye ametoa mangoma nyingi. Unajua Harmonize baya hata kama ameishia upande wa kuchonga mogoka, lakini mtu mwingine sawa sana. Yeye hata Diamond amepigwa nyuma kule sehemu za nini kule, hiyo ni mambo yao kule mbele mbele. Wa Tanzania na kupigwa nyuma ile kwa famous. Na mimi nasema acha niongeze story ya Diamond. Tuendelee kidogo. Hawa wasanii huwa wananichekesha. Mnasema ati P Diddy ati amepiga Diamond maji. Nani alifuata mwenzake kwa boma lake? Mwanamke akifuata wewe kwa boma lako, si unampiga maji? Sasa kama P Diddy ni mtu wa kupiga watu maji, umemfuata, unatarajia kufanya nini? Si ni watermelon upate?
Mafi mafi bado.
Ni hapo ni mafi mafi upigwe maji. Diamond ashapigwa maji, wacha bebe maji yake na P Diddy.
So tukimalizia hapa na hiyo story yetu ya leo. Nataka ku advise Stivo pale. Wewe unaweza mwambia nini Stivo?
Stivo atafute nguo nzuri ya kuvaa na atafute viatu nzuri ya kupiga rangi vizuri. Sasa hivi amesha kuwa Mkenya ambaye ni famous. Atafute nguo nzuri ya kuvaa. Kama sasa hivi akuvi anitafute mimi hakuna kulala. Nimpeleke kwa boutique atafute nguo zingine za kuvaa. Alafu atafute msichana mzuri aoe, akuwe na familia yake. Niliona kwa nyumba nyingine boma ati alienda kujenga boma. Matafari hata haijachomwa, atatengeneza nyumba. Matafari kumbe Steve, Simple Boy yako hata na nyumba.
Alikuwa anajenga msanii wake.
Alikuwa zime ile matafari ambayo haijachomwa ile.
Yeah, ilikuwa msanii wake amesign juzi.
Na yeye Steve ako na nyumba kweli?
Ana nyumba.
Sisi Wajaluo ndio litatuangusha haki ya Mungu. Unajua unakula kuku bata hapa kila kitu, unakula vitu vyako hapa alafu hakuna mambo na kukula kujenga nyumbani. Hiyo ndio tunaangusha nao kule kwetu. Lakini afanye hivi aoe, ajenge nyumba na kuwe na familia yake na kuwe mafi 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 na kitu penye business nini aingie huko.
So guys, if you're new here kwa IANO Show Ke, unafanyaje? Una subscribe, una like, afu na comment na guys. Let us make it a right.
Hakuna kulala.